Hivyo dada, una akili timamu kweli wewe? Mbona nikikuangalia hata muonekano wako ni tofauti. Kuanzia juu mpaka chini hadi viatu umemetisha, umependeza kabisa. Lakini hata nikiangalia uso wako hauko sawa, nikiangalia macho yako na mdomo wako ni vitu vili tofauti. Hilo la kwanza. La pili, wewe mbona huwezi kumiliki pete kama hii? Eti uko sawa kiakili wewe?
Mimi kichaa, nitakuonyesha.
Ah, Buna umenipigia simu za mashamsham ndugu yangu. Shida nini?
Mpaka nakupigia simu ndugu yangu. Unajua kuna jambo la umuhimu sana. Yaani la umuhimu, la umuhimu, la umuhimu kishenzi. Alafu ni jambo la furaha kwangu mimi. Alafu pia kwa upande wa pili naona kama kuna maisha hivi naanza kuyachange change kuyakimbia hivi.
Eh, baba. Msubiri kwanza. Hebu usinipindishe pindishe kwanza. Hem, njoo kwenye pointi moja kwa moja.
Mimi kuna kitu nimeokota.
Kitu gani?
Mimi nimeokota pete mwanangu. Ile pete sio kubwa sana, ni ndogo ya wastani. Lakini juu ile kito yake ile ni ina madini ya Tanzanite.
Buna. Tanzanite uokote. Ah, Buna bwana. Wewe bwana acha magota masiala bwana. Tanzanite wewe Tanzanite unayokotaje kirahisi rahisi hivi?
Yaani nakwambia swear,
Tanzanite.
ni pete ina madini ya Tanzanite kabisa. Kwa hiyo nikaona hapa, hapa nani mwanangu hapa? Wala karaka nikakuona wewe. Sasa ninachokitaka ni kitu kimoja. Kesho Mungu akijalia tu, asubuhi na mapema tukatafute soko.
Buna soko lipo. Tanzanite soko lipo. Yaani cha msingi tu ni kesho tuelekee huko, lakini soko lipo. Yaani mimi na mguu kwa mguu mpaka posta. Soko lipo. Sema sasa tujue. Maana nakujue kwenye hela. Ujue kabisa mimi una hela yangu ipo milioni 1, milioni 2 ipo.
Babu, nimeshakwambia hivi, kuna maisha hivi kama naanza kuyafanyaje? Kuyapangua. Unaelewa? Natoka usingizini sasa ndo naamka.
Hey. Na hivyo kaka, hilo jambo kama unaona huwezi kuificha kule, ilete kwangu.
Tutaona kesho asubuhi.
Naomba pete yangu.
Hiyo ndo salamu
Sina haja ya salamu yako. Naomba pete yangu.
kidogo. Tafadhali. Tafadhali tena tafadhali. Naomba usinifuatilie. Alafu kwa umri wako huwezi kumiliki pete. Hilo la kwanza. La pili, katika huu mji iwe mwanzo na mwisho. Nikikuona umekuja katika mji wangu, nitakufanya kitu kibaya, hautozania katika maisha yako na hautafikiria katika maisha yako.
Kumbe wewe uelewi eh?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Majirani, mume wangu. Mume wangu. Mungu wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Kwani kilikukuta nini? Mbona niweka kwenye wakati mgumu? Sielewi kimekutokea nini. Niambie basi hata kidogo. Ongea basi hata neno moja tu, mume wangu. Ulikutana na nini? Mbona niweka kwenye wakati mgumu? Mume wangu.
Mungu wangu, msaidie mume wangu. Kunywa basi maji hata kidogo. Mungu wangu, hata sijui nianzie wapi. Mungu nipe njia.
Mzeni eh? Mzeni eh?
Ndio.
Jadid jadid eh?
Ndio.
Jadid eh?
Ndio.
Mzeni, mzeni, mzeni sana mzeni. Naona umekuja na mgonjwa. Mgonjwa kafanyiwa mambo mabaya sana na walimwengu. Malimwengu fanya kitu mbaya sana huyu kijana eh?
Ndio mganga.
Ah, malimwengu mama mamae, malimwengu ina hasira sana malimwengu. Mimi kuadabisha malimwengu eh?
Kwa mganga si anatibika lakini?
Ah, huyu anatibika. Nimetuma darubini zangu naangalia, nijue tatizo ni nini, nijue nianzie wapi kuweza kumtibu. Lakini nawe yaona hapa ni kama manulu ya jioni, manulu ya jioni yale, haya mambo ndo yametokea eh, mzeni eh?
Ndio.
Mambo ya jioni jioni yale, manulu ya jioni eh? Wamemfanya kitu mbaya sana huyu kijana. Mimi hapana kitu ambayo sipendi mimi kama kuona gonjwa yangu mimi teseka eh? Gonjwa yangu mimi hapa hii imelogwa mbaya sana. Mtu analoga gonjwa inakuwa kama Juma Lokole eh? Muda wote napunga eh? Yala. Ukipunga nawe punga. Sawa gonjwa
Lakini si atapona mganga?
eh? Tunamfanyia dawa iwe nzuri, tupeleka kule Kunduchi, pembeni kule nyuma kwa Bibi Titi kule, shughulikia sana huyu maeneo ya Kunduchi, alafu itapona vizuri. Kwenye mabata ushungu kule itapona vizuri. Kwa hiyo hacha nifunge safari mie. Mimi ngoja nifunge msafara eh?
Sawa mganga.
Nafanya safara mimi eh? Naelekea sasa hivi kwenda Salim eh?
Sawa.
Na wai Saudi Arabia Al Nassr nikamwone Cristiano Ronaldo eh?
Sawa mganga. Sawa.
Haya, mimi nafunga safara mie eh? Kazi ipo. Ngoja tupambane tuone inakuwaje.
Sawa mganga, nakuamini. Be mganga, nakusikiliza.
Sawa bin Sawia Tawire. Mama, kazi yako ni ngumu sana, ngumu kweli kweli mamangu. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu nifanyavyo, lakini inavyoonekana huyu mgonjwa wako upepo wake mgumu sana. Huu upepo uliompitia ni upepo mgumu sana, mbaya mno.
Kwa mume wangu amekufa?
Sijasema hivyo kwamba amekufa. Kufa hawezi kufa, lakini shughuli yake ni ipevu, ni ngumu kazi yake kuifanya. Nimejaribu kuagua kaskazini, magharibi, mashariki, lakini shughuli yake imekuwa ngumu. Alimloga fundi, alimpiga mashine, anajua fundi sana. Sasa acha nikwambie kitu kimoja, shughuli hii mimi siiwezi. Acha niwe mkweli tu kutoka moyoni, shughuli hii siiwezi, ila na mwalimu wangu aliyenifundisha mimi uganga anaitwa Mwakatobe.
Huyu ni mtu na nusu, ni fundi anajua kweli kweli. Na yani ninavyokuhakikishia 100% ukimpeleka mume wako anapona.
Kwa tunampataje mganga?
Sasa nitakachokifanya lazima nikupe mawasiliano, nikuunganishe naye. Huyu mganga kai hapa yuko Bagamoyo. Master wa mamasta anapatikana Bagamoyo. Sasa nitachofanya mimi ni kukupa mawasiliano, wewe uwasiliano na huyu bwana Mwakatobe, mganga mkubwa, mganga nguli.
Kwani shemeji mgonjwa wetu anaendeleaje?
Hali ya mgonjwa sio nzuri sana na pia sio mbaya sana.
Hivi ina maana mganga yule wa mara ya kwanza ameshindwa?
Ameshindwa. Ila ametuelekeza kwa mganga mwingine yuko Mataya. Anasema anaitwa Mwakatobe. Ndio ametuambia twende huko.
Kama huyo mganga amewaelekeza kwa mganga mwingine, inaonekana kabisa dhahiri anamwamini.
Huenda kawa hivyo. Tuombe Mungu tu atusaidie.
Basi sawa. Sasa siku ambayo ukitaka kwenda unipigie simu twende wote ili nikamuone rafiki yangu.
Sawa, haina shida shemeji, nitafanya hivyo.
Ah, sawa basi shemeji, mimi ngoja nikukimbie bwana. Eh bwana Saidi, huyu jamaa bwana hali yake sio nzuri. Sio nzuri. Bwana mchizi anaumwa kinyama yani. Ninapokuambia mchizi anaumwa sio kitu kidogo. Mchizi anaumwa haswa. Yaani kitendo ukiona mpaka mgonjwa anahamishwa kutoka kwa mganga mmoja kupelekwa kwa mganga mwingine, sio jambo dogo hilo Saidi. Na uangalia na umbali wenyewe ulivyo. Mtu katoka Kisemvule, kapelekwa Mataya, Bagamoyo huko. Kaka, huo umbali sio poa.
Hilo nalo sokomoko, unajua hilo. Unajua mimi nishajiuliza mengi. Jamaa anaumwa kitu gani? Lakini jibu sikuweza kupata kwa makini.
Sema sasa, sikiliza. Huko alikopelekwa sasa hivi ndo tunaweza tukapata suluhisho la nini tatizo ambalo linamsumbua yeye. Huko alipopelekwa Bagamoyo ndo tutapata majibu yote.
Hivi shemeji na ulikutana naye kweli wewe?
Yaani mpaka nakuletea taarifa. Yaani mpaka nakuletea taarifa hii. Mimi nimetoka kuonana na shemeji na nimemwambia akipanga siku ya kwenda huko Bagamoyo aniambie twende wote. Sasa nawe kama utakuwa na muda tuongozane.
Na mimi nimo kwenye msafara, usiniache nauli utanilipia.
Si sawa ndugu yangu hilo da maana. Ah, ndugu yetu anaumwa kaka.
Shoga yangu, vipi huko ulikoenda? Mgonjwa anaendeleaje? Alafu nilisikia mnataka kumhamisha. Mmemhamisha au bado yuko pale pale?
Hali ya mgonjwa kiukweli haikuwa mzuri. Hata hivyo mganga yule pia si ndo alimshindwa. Alisema twende kwa mganga mwingine. Kwa nilikuwa nangoja ndugu zake wafike. Ila bahati nzuri jana alikuja dada yake na mdogo wake. Wao ndo amemhamisha kumpeleka kwa mganga mwingine.
Kweli ni changamoto. Hivi shemeji ni nini kinachomsumbua?
Ndugu yangu, kwa hilo hata mimi sijalipatia majibu. Maana naona kila kukicha hali inazidi kuwa mbaya. Mimi mwenyewe sijajua kwa kweli bado nini kinamsumbua. Labda huko tulikoenda huenda tu tukapata majibu.
Maana sijawahi kusikia tangu mimi nimewafahamu. Yaani sijawahi kusikia. Kiukweli hata mimi mwenyewe inanipa wakati mgumu. Kwa wazazi wake hawajafika bado.
Mama naye anakuja. Maana alivyosikia hali ya mgonjwa anazidi kuwa mbaya, anatoka mkoani naye, ila hatofikia hapa. Atapitiliza moja kwa moja mpaka Mataya.
Pole sana shogangu kwa majanga haya. Lakini ukianza kwenda kumuona niambie, sawa? Na mimi nitaenda kumuona shemeji yangu.
Nitakwambia, ila nahisi itakuwa bado kidogo, maana changamoto ni nauli. Si unajua tena mtafutaji mwenyewe ndio yupo kitandani. Ila nitakapojaliwa kupata nitakwambia.
Sawa, sasa mimi naenda, ila usisahau ukianza kwenda tu kumuona, nisitue na mimi nikamuone shemeji yangu, sawa?
Wanakuja kwa kasi sana. Nasikia harufu ya udi, nasikia na harufu ya ugoro. Ai!
Oh, Tanzania, Tanzania, Chongqing, Tanzania, Tanzania, Chongqing, oh,
Ai!
Niaje mazi? Niaje mazi? Na kucheki kwenda bang bang love to you. Wajua mazee, nimetoka zangu Nairobi. Nimetoka Kenya kwa saiti. Nimekuja hapa kuwasikiliza nyie. Wajua wewe una shida sana. Na shida yenu ni pete. Mazee pete itapatikana na mtaiona pete. Ila nataka nikuonyeshe kwa kioo yangu. Ujue nani ana pete hiyo. Mazee uilete pete. Sawa? Nitakuonyesha kwa hiyo flat screen. Umemwona huyu mtu? Mazee huyu mtoi ndio mwenye pete. Mazee unamjua huyu mtu?
Huyu unamjua huyu mtaalamu?
Mazee huyu Chari ndo mwenye pete. Huyu mtoi ndo mwenye hiyo pete. Mazee ukimpata huyu mtoi unapata pete.
Nakuja sasa hivi mganga, namjua huyu.
Fanya uende. Na uje na pete mazee. Sawa? Sio unakuja huko, unakuja ovyo ovyo. Na nikikuangalia hivi wewe nikikupa dawa, nikikupea dawa tutawezana. Mazee nikikupea dawa tutawezana kweli. Watu wanataka mgonjwa apone. Narudi zangu nini? Zombi. Narudi Nairobi, sawa?
Kaenda wapi yule mshirikina? Zombi. Mshirikina yuko wapi? Wakulu, palikuwa na mgeni kaenda, oh, kaenda kuchukua pete. Safi wakulu, safi. Majini amekuongoza, umepata pete. Safi sana.
Saidia apone ndugu yangu.
Safi sana kijana, umetumia akili na maarifa. Vitu vingine sio vya kutumia pesa. Umejiongeza. Kigagula, jini Kigagula na kuita, njoo njoo na kuita, jini Kigagula na kuita, njoo njoo na kuita, jini Kigagula na kuita, njoo njoo na kuita. Tumepata pete yenu, njoeni mchukue. Usimwogope. Jini Kigagula, jini Andunje, Ako tumeipata. Pete yenu hii hapa. Mhudumieni mgonjwa wetu apone. Mlichokitaka ndicho tulichowaletea. Chonde chonde, tuko chini ya matendegu yenu. Kamata. Pete yako ndo hiyo. Anarudisha fahamu zake mdogo mdogo.
Ubaya.
Wameshapata cha kwao.
Kaka Ubaya.
Atarudisha fahamu mdogo mdogo.
Kwaje
Mtaalamu, aongeage hivi.
kwa hivi?
Aongeage hivi mtaalamu.
Atarudisha fahamu. Mama. Yeah, ndio najuta kwa mganga.
Kuna nini?
Mwanaliamba na mfipa mdima mdimani kapunye.
Kaka. Mbembe hapa. Kaka Ubaya. Kaka Ubaya Ubaya.
Oe mwanangu, lazima kuja kuni ndugu yangu kuja kuniroga nini mwanangu vipi? Tunarogana sasa hivi au sio?
Kaka, hebu naomba tutafute.
Kwa sababu kile kijumba tu mshikaji wangu, si ndio hivyo?
Kukuloga tena? Hebu sikiliza, tutaongea nyumbani. Tutaongea nyumbani kwa sababu ulikuwa hujielewi wewe. Mganga ndiye amekusaidia.
Mchawi mtu paka katumwa. Wewe kilichokuponza ni shobo zako za kuokota okota vitu. Na kusi uache shobo za kuokota okota vitu. Ona umeokota pete yamekutokea ya kukutokea. Na mwambie na wengine. Jitu zima linaokota hela shilingi 200, shilingi 50, shilingi 10. Zingine zina madawa ya kishirikina, zimenuiwa vitu vya kichawi. Yanawavaa yale mambo ya kishirikina, yanawakuta ya kuwakuta, mtaangamia. Acheni shobo za kuokota okota vitu.
Karibu shoga yangu.
Asante. Vipi? Mbona naona unatoka? Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Karibu ila shoga yangu leo. Na furaha iliyopitiliza. Hali ya mgonjwa ni mzuri na amesharuhusiwa.
Ndio maana naona hadi jino la chumbani linaonekana.
Wewe acha tu.
Ha, hongera basi. Mimi mwenyewe nashukuru Mungu, ilikuwa inanipa wakati mgumu sana ujue.
Yaani jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo ametoka, kiukweli siamini.
Huu mguu unauona ulikuwa wa hapa kwako. Nikasema ngoja nikamwone yule shoga, mgonjwa wake anaendeleaje? Nimekuta bashasha. Hadi na mimi nimefurahi, yaani roho yangu kwa kweli inafurahi. Nilikuwa napata wakati mgumu sana hata mimi.
Yaani baada ya kupigiwa simu tu ameruhusiwa. Yaani hapa nilikuwa naelekea sokoni kwa ajili ya maandalizi ya chakula.
Baby tena. Haya bwana, kama nakuona eh.
Yaani ndugu yangu,
Vipi shem?
poa shemeji, karibu.
Vipi kwa Bagamoyo?
Bagamoyo mbona wamerudi?
Bagamoyo amerudi?
Wamerudi tangu asubuhi.
Na vipi hali ya ndugu yangu?
Anaendelea vizuri, yani ajabu kabisa.
Aisee, Mungu ni mwema sana shemeji.
Hata mimi walivyonipigia simu anarudi. Kiukweli sikuamini, hadi nilivyokuja kuwaona.
Ah, Mungu mwema kweli. Kwa amelala au yuko macho?
Na yuko macho, ingia tu, yuko hapo.
Kwa basi nani basi shemeji.
Ah, poa, mimi naenda dukani narudi sasa hivi shemeji.
Haya.
Haya.
Oh jamani.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yangu umerudi na afya iliyokamilika kabisa, imetengemaa. Yaani mpaka umetoka ndani unanisindikiza nje, ni jambo la kumshukuru sana Mungu sana. Kwa sababu sio jambo dogo kutoka kwenye yale maradhi, alafu leo hii umekaa umetengemaa, jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu mambo wakati mwingine tungezungumza mengine hapa, tungeshakula hata 40, lakini Mwenyezi Mungu kajalia umerudi katika afya yako. Ila kikubwa tumejifunza, hasa mimi na wewe watafutaji, yani tumejifunza sana kwa masuala ambayo yamekukuta wewe, yamepelekea ugonjwa wako, yani tumejifunza sana.
Mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo kuombwa, hakuna mwingine zaidi ya huyo. Kwa hiyo mimi napenda kuongea kitu kimoja. Sio kwangu au kwako au kwa huyo au kwa mwingine. Kuokota okota vitu ovyo sio kitu kizuri. Yaani sio kitu kizuri. Umekikuta kitu barabarani, umekikuta kitu njia ya panda, unakiokota.
Ni kweli.
Nimejionea mwenyewe matokeo yake.
Ni kweli ndugu yangu, uko sahihi kabisa. Tumejifunza, uko sahihi. Sasa mimi nisiwachoshe sana jamani. Nikuache ndugu yangu upumzike. Shemeji, wewe niondoke jamani. Poa ndugu yangu, haina noma bwana, tuko pamoja.
Nakutakia safari njema.
Poa, haina noma kaka.